Msimu uliopita Arsenal, mechi ambayo ilikuwa ya mwisho, Arsenal waliweza kumpiga mwana City bao 5.
Haya, tuzungumzie hapo kwa bao 5 kwanza.
City, yeah.
Mimi naweza kuambia na nina ubashiri wangu. The only guy who is viewing this video. Mimi nina ubashiri wangu. Ukiangalia kulingana na hiyo game yenye tulicheza na Arsenal, walituvaa 5 and I was sure about that. Hiyo game nilikuwa nimejua tunavaliwa wiki.
7.
Ilikuwa 7 tu pale, nilikuwa tu nimejua hapa ni 7. Lakini game yenye tunaenda kucheza next weekend na Arsenal, tunamvaa. Tunavaa Arsenal bro. Arsenal sasa kama kuna timu yenye EPL, timu yenye haiko, yenye eri City already, City watu wanajua City haiwezi pigania hii EPL. Saa hii kwa saa hizi we cannot.
Yeah.
But sasa kama kuna timu yenye watu they are expecting but it will not happen. Bro, Arsenal haiko. You can see how Arsenal are playing against big clubs. They are always defending, and you know if you defend against Pep Guardiola, bro, you are doing zero work.
Okay.
That's what Juventus did in Club World Cup. Waliumwa 5. That's what the same thing Arteta did. The time we drew with Arsenal 2-2 at Emirates Stadium, at Etihad Stadium, with our nani having injury. Rodri, hiyo injury yake ile alipata. So Arsenal, how they are playing now, if they come like that against Manchester City next weekend, we will defeat Arsenal 3-1.
Tuachane na hayo, manake si hayo yametuleta hapa, manake wana Arsenal wataanza kutushambulia hivi sasa, manake ni baadhi ya mashabiki ambao wanatambua wataanza kutushambulia hivi sasa.
I don't fear.
Pana manake pale saa hizi wanakutazama na utapata katika comment section, badala wana Manchester kujaza ile comment section, wana Arsenal washaanza kumiminika hapo. Hey, mbona wanatuongelea? Manake unajua mtu kama haezi zaa, hana ile nini ya kuzaa, huwa anahisi uchungu sana akizungumzwa.
Nina msemo naweza waachia wana Arsenal.
So mwana Arsenal,
Wana Arsenal ni kama mamba asiyekosa miguu, mamba ambaye hana miguu. Yani as in, ni kama simba ambaye hana miguu.
usiniingize vitani.
Si kuingiza vitani, wakuja wanitafute King Jaden.
Usiniingize Usiniingize vitani.
Sikiza, wakuja wanitafute King Jaden pale social media, kila mahali niko pale. Mimi I don't fear anybody.
Ngoja, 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 ngoja.
Let me explain this.
Na
Arsenal ni kama simba ambaye hana miguu kwa sababu gani? Wacha ni explain that point. There is no way utawahi itwa baba kama hauna mtoto. There is no way utawahi itwa mama kama hauna mtoto. There is no way you can call Arsenal a big club without Champions League. Twende nalo. Without any European club.
Mimi hayo mambo mimi hayo mambo nazungumza.
West Ham ako na conference.
Mimi kwanza sijakualika hapa uzungumzie hayo. Hiyo ni kitu, hiyo ni jambo la kwanza.
Twende next, twende next.
Jambo la pili, mimi usije ukanikosanisha na marafiki zangu.
Wana Arsenal.
Manake pale sisi tumeweka pipe ya West. Inatoka West London, inamwaga takataka huko North London. Huko ndo tunachungia wakina Kai Havertz, tuliwachungia huko. Wakina Kepa Arrizabalaga tumewachunga na kuwa filtered pande ile. So ile ni pipe yetu, watatoboa pipe. So mimi sitaki vita.
Wakuja wanitafute.
No, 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 no.
Give them the disclaimer.
Nakuomba tafadhali, nilichokuitia hapa tuzungumzie ambacho kimetuweka hapa.
Ah, twende, twende.
Tulikuwa tunazungumza kuhusu Manchester, tulikuwa tunaleka kuhusu jinsi ambavyo amecheza mechi, na mechi ambayo imetuweka hapa sana ambayo inacheza kesho ni mechi ya Manchester United, ni mechi ya Manchester City dhidi ya mwana Manchester United. Kidogo tushaangalia vile vile jinsi ambavyo zile mechi ambazo za mwana Manchester City alivyocheza wiki iliyopita, ndio tukuje tuingie katika international break ama katika mechi za kimataifa. Kwanza tuangalie, hata kama manake ni vizuri sana kama ungekuwa hapa na shabiki mpinzani ambaye mnatoka naye jiji moja kule Manchester United yani. Lakini asijaweza kumfaulu manake ameweza kukwama katika mlolongo wa magari kwenye barabara, sasa amechelewa na hataweza kufika hivi leo. Ni kwamba tu nikujulishe kwamba kidogo kidogo ukiguzia kikosi cha Manchester United, jinsi ambavyo Manchester United wameweza kuanza ligi na jinsi ambavyo wameweza mahala ambapo wameweza kufika. Manchester United waliweza kupoteza mechi ya kwanza mikononi mwa mwana Arsenal, mechi ambayo ilicheza ndani ya Old Trafford. Old Trafford kweli nikumbushe, sijui kama niko sawa.
OT.
Old Trafford, yes. Mwana Arsenal akaweza kumpiga mwana Manchester United bao 1 kwa ufe. Mechi ya pili waliweza kupata ni sare.
Mechi ya pili Manchester United alipata sare ya mabao 2-2.
Manchester United alipata sare 2-2.
Alikuwa mwana nani huyu?
Fulham.
Mwana Fulham, mwana Fulham. Exactly. Mechi ya tatu mwana Manchester aliweza kumpiga mwana Burnley ndani ya Old Trafford pale.
Oh, 3-1, 3-2 actually.
Manchester si amekuja.
Acha nikwambie. Manchester United tangu msimu uanze hajakutana na timu kubwa. Tangu msimu uanze Manchester United hajakutana na timu kubwa. Sasa ndio anaanza kukutana na timu kubwa kesho. Sababu nikizungumzia timu kubwa English Premier League, I'm talking about Nottingham Forest, Aston Villa, Chelsea, Man City, Liverpool.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Relax.
Ngoja, ngoja kidogo. Hapo kwa Chelsea naomba ukifika pale unasema rais wa dunia. Ndio mashabiki wangu watakuelewa vizuri.
Tulia. Hapo kwa Chelsea hatuwezi sema rais wa dunia sababu rais wa dunia wa mchezo wa kandanda namjua kama Real Madrid, Chelsea hapana. So huyo ndio rais, huyo ndio rais wa dunia, mimi namtambua.
Wacha niachane na wewe.
Bro, Europe amebeba 15. Mkono nainua.
Unajua tutafika hapo.
So let me name the team.
Endelea.
Nottingham Forest with 2 UCL, Aston Villa with 1. We have Manchester City with 1, Chelsea with 2 and 2 Club World, Manchester United with 3, Liverpool with 6, Tottenham with 1 UP. That's I can name that's the top 7 big clubs in English football.
Arsenal hakuna hapo ndugu yangu.
Kuna timu inaitwa Arsenal English Premier League.
Arsenal hakuna hapo.
Inafanya nini hapo?
Big teams.
I'm talking about big teams, the teams that can challenge UCL.
Mwangalie nyinyi wenyewe.
Yeah, the team can challenge UCL, not teams that are going there just to tell, okay, bro.
Mimi nawaambia viewers, nimeita huu msee tuongelee mambo ya Manchester United, but mahala naelekea mimi tusikosane na nyinyi.
There, okay, the way I can tell you, hakuna siku bibi mimi naweza muoa kwa nyumba akuwa ananiambia tu baby nitashika mimba next next next.
Nimejitoa.
No. Shika nizalie mtoto twende. Arsenal wame win treble ya kumaliza number 3.
Kuna kitu hawajaelewa vizuri, kuna kitu mashabiki wangu hawajaelewa vizuri. Ukitaka kunitafuta nitafute katika ukurasa wa TikTok, andika jina Malouda the Football Maniac. Vile vile utanitafuta kwenye ukurasa wa Facebook, vile vile tumia jina lilo hilo Malouda the Football Maniac. Ingia katika ukurasa wa YouTube, andika tu jina Malouda the Football Maniac, utakuwa unanipata pale. Sura yangu unaijua, nitofautishe na huyu jamaa wa vitina kabisa. Huyu jamaa wa vitina, kwanza nataka ueleze kazi unafanya, chaneli yako, ili mashabiki wangu tukuwe na mpaka wakati wataanza ugomvi, kukuwe na mpaka kati yangu mimi na wewe. Manake watasema wataanza kunikejeli mimi.
Okay, the only what I can say about football, bro, football we always talk facts. I'm Jaden, King Jaden. Mimi ukitaka wacha kuharass msee. Wacha tu kuharass Malouda. Malouda, let me tell you this, ukipost this video, si una post leo, tag me there. Tag me King Jaden. Wakuja wanivuruge. Bro, I am a man. Na mimi nilitahiri msituni, sijaenda kwa mahospitali. I am a man.
Wewe na Atwoli ni same.
Yeah, I always tell you the truth. Nikwambie ukweli unikasirikie. Shanzi sana.
Swadakta sana mpenzi mtazamaji, mechi ambayo inatarajiwa kukuja kesho kuanzia mwendo wa saa
Saa 1:30.
12:30.
Saa 12, yeah.
Maanake ni siku ya Jumapili kesho, uwanjani ama chini ya ndakaka ya Mwana City, mwite Trafford James, mwite Aït-Nouri, mwite Ruben Dias, mwite John Stones, mwite Reijnders, mwite Nico, mwite Marmoush, mwite Chake Doko, alafu mwisho anamalizia udhia pale mwite Erling Haaland mzaliwa wa Norway. Upande wa Manchester United mwite Bandiri, mimi napenda sana kumuita Muhindi, yuko chini pale, yuko chini ya ndakaka ama chini ya michuma mitatu. Anayepiga nambari 2 mwite Yoro, kuna Luke Shaw, kuna De Ligt, kuna Diallo, kuna Casemiro, kuna Bruno Fernandes aliyepiga penalti huko uwanjani Fulham, huo mpira ukokotwa ndani ya Stamford Bridge. Mwite Dalot, mwite Mbeumo, tunasema kwa Kiluya Mbwemo, mwite Mason Mount, mwite Matheus Cunha.
Kunya. Let me correct for you that Manchester City Manchester City ya
Yuko pale anafunga kikosi cha kesho. Hiyo kwanza ni lineup yangu, hiyo ni tarajio lineup yangu ya kesho.
Oh, hapo na correct hapo Manchester City Cheki ako na injury 2 month Atakuwa he's not expected to play tomorrow.
Sijasoma lineup ambayo kesho.
Haja travel.
Sikuwa na hizo habari.
Ako na injury. Then bado nimesikia ukisema unachongoa mwana Manchester. You are there telling us ati alipiga mpira ikatoka nje ya stadium. Na mi bado nitawaambia wana Arsenal, there is no way you can come here to talk foolish. Wacha nikupe ubashiri. Piga mechi nikupe ubashiri. Nipe ubashiri. Sasa nataka ni pole, nataka sasa niwapee pesa. Tuende nalo.
Aha.
Kama mechi zimeratibiwa kuanzia leo zote kama uko nazo.
Aha. Mechi ambazo zimeratibiwa hivi leo sina, angalau huenda nitaangalia hapo baadaye. Manake sina mechi zote, ni kwamba tu Chelsea watakuwa wanachuana mida ya jioni mwendo wa saa 12, Wako uwanjani mwa Brentford hapa hapa tu London.
Wanacheza na nani? Let me give you the prediction. Chelsea versus Brentford, that's a draw 1-1 because ukiangalia Brentford wanalemea Chelsea. Bro, no matter how Chelsea are good are, Brentford wanawalemea. Then a Manchester United and Man City game, that's a GG. Bro, tena ni ya first half. First half, not GG ya first half. First half hiyo game ya Man City na Man U under 0.5, 0-0. Hizo mabao zitaanza kupatikania kuanzia dakika za 50.
Lakini
Bao za most. Then Liverpool. Ah bro, that Liverpool game sijui anapiga na nani.
Liverpool wamemwalika mwana Burnley siku ya kesho.
Anamnyoa over 2.5.
Siku ya kesho mida saa 10.
Anamnyoa over 2.5. Cheza na PSG kichwa, cheza na Atletico under 2.5. Then hapo Real Madrid, Kylian Mbappe to score or over 2.5 corners. Alafu Barcelona, that's over I think 2.5.
Napenda kidogo nikukosoe, napenda sana nikileta mgeni katika studio yangu ndio wasichanganye, manake kuna mashabiki wengi sana ambao wanatazama video hii na wengi sana
Songea mic, songea mic.
ni wale investors, wengi sana ni wale wawekezaji yani. So mimi nawapenda sana kama utawapa tu mechi tatu ili nataka uweke tu tatu, wakijichanganya wasije kulaumu sijui King Jaden.
Tano, na mimi naangusha tano. Tatu. Shauri yao.
No, wape tatu zako safi.
Na kulipulia mechi tatu na za odds za 2.2.2.2 point. Game ya Manchester United versus Manchester City, that is over 3.5 corners.
Corners. Mtazamaji umesikia, over 3.5 corners.
Not goals.
Wewe enda uweke mabao ukaumie na mbele.
Shauri yako. Game ya Manchester, game ya Arsenal wanacheza na nani? Sijaangalia, but Arsenali kwa kona wanazitafuta.
Mwana Arsenal yuko na mtu hapa, sijui mbona namsahau.
Arsenali nampa over 2.5 goals. Atashinda. After kupigwa atashinda.
Kweli?
Atashinda. Alafu Chelsea eka under 2.5.
Hey.
Hiyo game inaweza patikana bao moja ama itoke nile.
Mimi sitabisha kuhusu ubashiri wako manake hapo ndio
Hapo ni English Premier League. Nikutolee tatu za Spain.
utatu za Hispania, una fix ya Hispania manake sina fix ya Hispania.
Hispania mimi niko rada. Ama Barcelona fan. Hispania pale nacheza na Barca over 2.5 goals. Alafu Real
Kwanza wanacheza na nani?
I don't know Royal
Yeah, ndio maana unajua ukimwambia shabiki wangu aeke over 2.5.
Actually nitakuwa na drop nita drop comment section na wa drop ya predictions zote.
Ndio maana nimekuuliza una ratiba ya Hispania. Thank you.
The immediately you post the video, comment section na waekea everything.
Okay, thank you.
Guys, ingieni hapo comment section na mtu akibeta akilose unitafute.
Utamrudishia hela? Manake
Kama umeweka pesa zaidi ya 100 na kurudishia.
a screenshot.
Lakini ukiweka 20 bob mimi hapana.
A screenshot nini alafu?
20 bob pesa haiwezi nunua hata mayai.
Watu bob tuzungumze nao.
Ukiweka so and above ndarudisha.
Hata mimi before nishuke ili gari, 20 bob, hata 50 bob, hata 100, sikuwa nazungumza nao. Lakini wale watu wa high stakers, umesikia Manchester United dhidi ya City over 3.5, over 3.5 corners, not goals.
Over 3.5 corners.
Tuwe pamoja. Chelsea miamba wa dunia mpaka 2029. Manake mimi najua vitu mbili tu ndio ziwa. Manake najua vitu mbili tu, mtazamaji, ndio zimekataliwa kwa hii dunia kufikia saa hii.
2026 7 2027.
Mkenya ambaye yuko hapa nchini hataki vitu viwili tu. Hawamtaki Rais Ruto kwenye kiti na hawamtaki Chelsea.
Urais wao mpaka 2029.
Mimi napenda Chelsea, nachukia Arsenal.
Na hizo ndio vitu ambazo ziko hata zikikataliwa, Ruto ndio rais na Chelsea ndio mabingwa wa dunia mpaka mwaka wa 2029. Sijui kama tuko pamoja.
Nane.
Chelsea they are there.
Nane. Nasema inachezwa 28.
No, ni 20, no, ni 2029 bwana.
Shina. Good, sawa. Haina shida.
So hao ndio wako pale na ndio vigogo na ndio viongozi, na ndio maana tunasema hata tulikuwa sisi kama mashabiki wa Chelsea walikuwa wameomba kwamba Chelsea watolewe kwenye Premier League.
Why do Arsenal call themselves that London is red?
Walikuwa wameomba kwamba watolewe kwenye Premier League, angalau watafutiwe ligi nyingine, hata kama ni kule Venus ama Mars ama Venus.
Sasa wanampiga nani? EPL wamempiga nani?
Si EPL. Kuna kikombe Chelsea hawajaweza kuchukua kwa hii dunia?
Eh?
Kuna kikombe chochote ambaye kimeandaliwa chini ya UEFA ama katika ardhi hii chenye Chelsea wamebeba?
Wamebeba kila kitu. Na huyo mwenzenyu huyo mwenzenyu mwenye anapiga kelele huyo.
Basi mimi hapo mimi vitina sipendi.
Maliza video tuende nyumbani.
Vitina sipendi. Asante sana mtazamaji wangu, tumeweza kufika tamati. Tutakuwa tunarejea hapa siku ya Jumatatu na shabiki ambaye atakuwa ni mwingine, huenda ni shabiki wa Manchester United. Vile vile nitakuwa nakuletea vile vile atuambie jinsi ambavyo ameweza kutazama mechi ya weekend, jinsi ambavyo imekuwa. Na kabla ya hapo, kumbuka tu kunifuata katika ukurasa wa TikTok pale ndio tunaandaa pale mazungumzo waziwazi, udaku katika TikTok live. Kumbuka tu ni Malouda the Football Maniac katika ukurasa wa TikTok, vile vile Facebook jina ni lilo hilo Malouda the Football Maniac. Vile vile katika YouTube ukurasa ni vile vile tu jina ni hilo hilo Malouda the Football Maniac. Tunafanya vile vile kazi ya UMC kwenye events ama hafla za harambee kwenye makanisa, hafla za harambee kwenye matanga. Huenda mwili unataka kwenda nyumbani katika hizi town ama miji mikubwa mikubwa, haswa Mombasa, Nairobi. Mwili unataka kwenda nyumbani, harambee, ukituita Malouda the Football Maniac tunafika pale. Tunasema pesa iko na pesa iko mifukoni mwa watu. Kanisani wanasema Watanzania wanaita mlokole.